Bana we, hii inaitwa Tuwasake Tusakane. Ni moja kati ya kazi ambazo zinakupatia fursa ya kuwajua mastaa wapi ambapo wanapojificha. Hii nafasi ya kwanza inaitakuwa nafasi ya kipekee sana. Unaambiwa kuna ukweli uliofichwa katikati ya ukweli, na ukweli uliosema kwamba ni ukweli huo sio ukweli, bali ukweli utakaotamkwa kwamba ni ukweli ndio ukweli wenyewe. So leo tumeingia kwenye kazi inaitwa Tuwasake, wapi ambapo wanapojificha mastaa, wapi ambapo wanapojificha wasanii. Mmoja kati ya mastaa ambao kuna kipindi wamepotea ghafla tu hatukuwaona, lakini leo nimekupatia nafasi kupitia Fiziempire TV, nimekupa nafasi ya kukusogezea jembe, moja kati ya star ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, jimbo la Kivu ya Kusini, ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna muda fulani alikuwa yupo, lakini tumesikia iko maeneo fulani hivi, iko maeneo za kijanja hivi, umeona maeneo ambayo wastaa wanapenda kukaa sana, maeneo ambayo wastaa wanapenda kupiga sona na kutengeneza kazi zao. Njoo nikuoneshe mahali ambapo yupo. Tuko na mimi bwana, nite Ismail Benjamin Scam. Kama jinsi nilivyokuambia, nilivyokuahidi, hii ilikuwa ni promise yako ya kipekee sana na nimeitimiza. Umeona, ukiangalia juu inaitwa HBM. Ni moja kati ya studio ziko kwa ajili ya kufanya kazi ya vijana. So hii hapa tumekuja kumsaka moja kati ya jembe ili nalitaka jembe make linalima hadi kwenye mawe. Umeona, anaitwa Golden Dee. E bana we, jina hili kuna siku nilisikia lakini ikanichanganya, sijui Kiingereza sijui nini. Inakuwaje mwamba?
Poa niaje?
Fresh.
Kama kawa.
Poa poa ndugu yangu.
Niambie.
Ah, kitambo sana.
Tupo mwangu.
Ah, naona una chuma nini?
Hamna kawaida vitu hivi.
Naona mwana nini?
Vitu vya kawaida bwana.
Eh.
Vitu vya kawaida niambie.
Mtoto anaita bana.
E, kawaida sio alivyo mzuri.
Vipi ule wa kwanza umeachana naye umekuwa na huyu?
Mambo ya mahusiano achana nayo mwanangu.
Eh?
Unajua mwanaume siku zote bana ni mtu ambaye unaweza ukabadilika. Tena si Waislamu bana, si unajua tena.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa ni ruksa.
Ruksa.
Yapo Golden Dee.
Niambie.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Shukran.
Hii ni fursa ya kipekee sana kuchangia haiza kufanya interview kwenye Fiziempire TV. Ni moja kati ya TV ambayo iko kwa ajili ya kusapoti vijana wenye vipaji kama vya kwako hivi. Lakini leo nimeukuta huko studio. Why? Kwa nini?
Siku zote unajua msanii maisha yake bana iko studio.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuwa studio nahisi kwa upande wangu mimi kitu cha kawaida kwa sababu studio ndo nakotolea ugali. Sababu nisipokuja studio kama mfanyakazi hata kwenda kazini.
Okay.
Si unajua sasa atakufa njaa bro. Si lazima uje studio.
Afu kubwa zaidi sasa nimeukuta huko studio umevaa ndala. Sijui unalala studio, unaishi studio nini?
No, hapana, nipo mtaani bana, mimi nyumbani sikaando tu hapa. Nipo mtaani ya, nipo mtaani.
Ah, kwa hiyo studio ni mtaani tu.
Karibu na mtaani ya.
Okay, moja kwa moja tuende kwenye hizi ambazo kidogo limechanganya mitandao ya kijamii mpaka mitaani. Ni moja kati ya habari ambazo zilikuwa na zipo. Golden Dee alitoka akaingia DCM Dar es Salaam Tanzania, alifanya kazi kwenye timu TMT, si ndio? Na inasadikiwa kwamba ulikuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao walikuwa wanasimamia lebo ile. Why? Kwa nini umejikuta huko hapa? Vipi? Lebo umeshaitupa hiza?
Hamna bana, sio kutupa lebo kwa sababu mimi ni TMT bro, unajua?
Okay.
Yaani ukiniona mimi umeiona TMT.
Okay.
Yeah, kwa sababu TMT kuna story ndefu ambazo na leo nitaongea ukweli kwa sababu sitoficha chochote bro. So unajua?
Okay.
Nitaongea ukweli kwa sababu stories zinazidi kuwa nyingi, alafu mimi zinazidi kuwa nyingi zinazidi kunichanganya. Unajua ni kama hivi. Mtu unaanzisha kitu chako, si ndio?
Okay.
Labda kitu chako huna labda huna support.
Aha.
Alafu unamwomba mtu ambaye sio mtu wa mbali, wewe unamwomba baba yako labda.
Okay.
Bana mzee, nataka unisupport, niko na idea kufanya kitu fulani.
Yeah.
Mzee wako anakuambia haya mambo mimi sidhani kama naweza kuingia kwenye haya mambo. Hebu jaribu kufanya kitu yani uniconvince ya mpaka yani mpaka ili nikusaidie uweze kuniconvince kwanza.
Uniconvince, yeah. Okay. Unieleweshe. Yeah.
Yeah. Basi mimi nikapambana kama hivyo, nikamconvince mzee wangu. Mzee wangu akaniambia basi inabidi mziki wako ukaufanye Tanzania. Kwa sababu una idea nzuri, mziki ufanye Tanzania.
Okay.
Nikasema okay fine, sawa. Mzee akanisafirisha nikafika Tanzania. Tanzania anyway nipitia njia ambazo safari ilikuwa ni ndefu, sitozungumzia.
Okay.
Nimefika Tanzania nimehasu sana, nikaenda Wasafi, nimepambana sana pale na nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilivyoona Wasafi pia kama napoteza muda, ikanibidi nimwambie mzee wangu mimi nimechoka. WCB sidhani kama wana wanaweza kama wanaweza wakani support labda kunitambulisha kama msanii, wana plani zao nyingi, mimi kama napoteza muda hapa.
Wana idea.
Mzee akasema basi tunataka nini? Nikamwambia mzee, mimi naomba nifungulie studio yangu. Simeelewa.
Okay.
Bana, mimi sio muongo bana. Hata mzee wangu bana interview akiiona atakuwa ni shahidi.
Okay.
Mzee akaniambia basi poa, inahitaji kiasi gani? Ikanibidi nifanye research kwa sababu nilikuwa ni mgeni Tanzania. Sijajua pesa Tanzania zikoje, ikabidi niende nirudi tena Wasafi kwenda kumuona Liza. Nikamwambia bro, naomba nataka kujua vifaa vya studio ni bei gani. Liza shahidi, na hisi Fizi Empire mnamfahamu vizuri sana.
Bila shaka.
Yeah, Liza akaniambia mdogo wangu hapa natakiwa ununue hiki na hiki na hiki. Akaniandikia pesa. Nikamtumia mzee wangu pesa kwa sababu nilikuwa Tanzania, yeye yuko nchi nyingine. Mzee akaniambia basi kwa mimi hela nitakutumia. Ununue vifaa, alafu nitakutumia pia pesa ukakodi chumba labda uweke studio.
Okay.
Nashukuru Mungu haikuwa hata wiki bado mzee akatuma hela. Sasa nilipotuma hela nilienda na Liza bro. Mimi peke yangu napambana. Nikachukua Liza, nikaenda Kariakoo, tukanunua vifaa vya studio yangu na tukageuza navyo mpaka nyumbani kwangu. Kesho nikaenda nikachukua chumba, sikuchelewa bro, issue ya siku 3 tu.
Okay.
Nikaanza kuita watu ma designer kwa design studio. Hapo studio yangu haina logo.
Okay.
Mimi sina logo yoyote na wala sina jina.
Oh,
Umeelewa brother? Studio haina TMT haipo hapo.
bila shaka. Okay.
Nikamwambia mzee mimi nishanunua vifaa vya studio na nimeshachukua chumba na nimeanza kudesign studio yangu. Akaniambia okay sawa, hongera, endelea. Nika design studio, nilipo design studio nikaona mbona studio kama kali. Sababu nilivyoona ingia Wasafi na mbona studio Wasafi iko. Maana vifaa nilivyonunua bro, vifaa vya studio yangu lazima mnavifahamu. Vifaa vya TMT ndio vifaa vya WCB. Vile vile ndio lazima tu niandikie ndio nilichokichukua.
Okay.
Basi mzee nikamwambia bana, hapa sasa mimi nataka nianze kazi yangu Tanzania. Lakini nataka niambia basi naomba nipigie video call niweze kuiona hiyo studio, nione ikiwa.
Studio nzima. Okay.
Kampigia mzee wangu video call. Anyway, nianza kumpigia pictures na nini. Akaniambia nataka unipigie video call ukiwa upo, unaweza kaenda labda mzee sisi wa vijana akafikia si labda wauni labda kala hela.
Umemtapeli nini?
Wewe unanunua sijanunua studio ya mshikaji wako.
Okay.
Basi nilichofanya nikampigia video call, nikamwambia mzee, studio ndo hii hapa. Uliniambia uliniuliza kwamba unataka unifanyie nini, nikakwambia nachokihitaji. Unachokihitaji ndio umenifanyia. Akasema safi sana, hongera. Brother, usiku mzee sio alilala akaota. Asubuhi akanipigia, akaniambia kwa nini hii mbona kama ni kitu kikubwa? Sababu kwanza alifikiria hela aliyotoa ni hela nyingi sana. Akanambia kwa nini hii tusifanye kama lebo?
Okay.
Nikamwambia mzee, lebo kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana. Hebu niache kwanza mimi nijipeleke mwenyewe. Unajua?
No.
Niende kwanza. Sababu huwezi kuwa na lebo bro, nchi hata haija kujua kaka. Sio kweli. Yaani wewe ghafla tu nchi za watu unaanza lebo. Wewe nani? Niache kwanza niondoke, tuangalie itakuwaje mbele tutafanya lebo. Sawa sawa. Bro, nikarekodi wimbo kwanza, nirekodi Wasafi hiyo tuache. Wimbo kwanza nirekodi ku studio yangu, sio kwa wimbo gani ule? Sio niliotoa ule. Niliotoa. Nikamwambia bana mzee, nilivyokuwa na jina Tanzania sasa nilivyotoa ile Sangida, nikatoa Wasafi, nikatoa Nipe Subira ile ndio ilinipa jina kidogo Tanzania, nilifanya vizuri pia nyumbani.
Okay, okay.
Basi ile ndio mimi ikaweza kunipa power na jina. Ni hapo nikamwambia mzee wangu, mzee hapa sasa
Naweza nikafanya lebo. Okay.
kwa sababu nimeshakuwa na kidogo jina Tanzania, hapa tunaweza tukamchukua msanii. Yaani tunaweza kuchukua, tunaweza kufanya lebo nilipomwambia.
Yeah.
Lakini lebo huwezi kuwa msanii peke yako. Unajua?
Lazima uwe na wengine.
Sure.
Yeah.
Nikamwambia bana sasa hapa inabidi tupate msanii wawili watatu. Tuwe angalau wawili ama watatu. Akanambia okay sawa. Vipi unachukua msanii wa nyumbani au labda unachukua msanii wa Tanzania? Aliniuliza mzee wangu. Nikamwambia hapana. Siwezi kumchukua msanii wa Tanzania kwa sababu Mtanzania sio ndugu yangu bro. Wewe ni rafiki tu. Lazima nichukue msanii wa nyumbani.
Okay. Lazima urudi nyumbani.
Bro, mimi bana nilipokuwa Baraka, mimi Mr. Jibu alikuwa ni rafiki yangu sana. Mwenyewe alifahamu yani.
Okay.
Yaani tumefanya ngoma kama tatu. Yaani yule bro nakumbuka kulikuwa na competition fulani hivi, sio ilikuwa competition gani kama ungekumbuka. Yule jamaa yeye na Babu Johnson walikuwa ndio wasanii ambao wanatikisa sana ule mji ya.
Magwiji. Yeah.
Sasa mimi nilipofika pale nikaenda kwenye competition, Jibu alikuwa akitoka wa kwanza, nani Babu Johnson kutoka wa pili. Competition pale ilikuwa kubwa sana Meladene pale. Bro, huwezi amini tulipambana, Jibu akawa wa kwanza, mimi nikawa wa pili. Umeelewa?
Na nilipotoka wa pili Babu Johnson nilimdondosha. Nilipomdondosha hapo sasa ndo Baraka mimi ikaanza kujulikana. Na hapo ndo Jibu akawa mshikaji wangu.
Aha.
Sio, umenielewa?
Nimekuelewa bro.
Ningekuwa mchoyo wa fadhila kusema kwamba nimuite msanii mwingine na Jibu kabisa.
Tofauti na Jibu isingekuwa poa.
Kwa sababu nilipotoka Tanzania Jibu kwanza alikuwa ni text.
Haya.
Ananiambia mwanangu, da umeondoka mwanangu, da tufanyie basi mchakato.
Aha. Nafasi
Akasema bro, wewe ni bro wangu. Jibu mimi ni bro wangu sana.
Tengeneza mazingira ni
Mazingira tuondoke. Nikamwambia basi tulia. Brother, mzee aliponiuliza hivyo nikamwambia mimi niko na msanii nyumbani. Niko na msanii kule Baraka anaitwa Mr. Jibu, unamfahamu? Mzee akaniambia yes, ili jina nalijua. Anaimba nyimbo za lugha hivi, nikamtumia nyimbo zake. Akasema this is artist. Akasema huyu msanii lazima tumchukue. Tumenipata.
Na vizuri.
Basi ikawa hivyo. Mzee akaniambia, nikamwambia basi poa, mimi nitafanya kitu. Nikampigia Mr. Jibu nikamwambia bro, bana mimi nishafungua studio Tanzania. Nishafungua studio na nataka
Ukuje tufanye kazi.
fanye kazi.
Okay.
Vipi unaweza ukaja? Ndipo akaniambia, nikamwambia sasa wewe umeoa, wewe una mke tayari, vipi utamwacha mkeo na watoto? Nikamwambia bro, hii ni kujitafuta, mimi muziki ndio maisha yangu. Tengenezee mitikasi mimi nije. Nikamwambia bro, sasa sikia, mimi mzee wangu kanifungulia studio kubwa tu. Na sasa hivi nataka iwe lebo. Kwa hiyo naomba mwanangu wewe uje tufanye kazi. Sasa nilichofanya kwa moyo wangu mzuri, nikampigia mzee, nikamwambia mzee, mimi nakupa namba za Jibu, naomba umpigie, ongea nami, nimeshamaliza. Mzee wangu akampigia Jibu, akaongea, akaongea. Basi Jibu hajakaa sana, wiki tu. Yaani mzee pesa ipo, unajua?
Ndio.
Pesa ipo kwa mzee wangu. Sio siri, sio kama najisifia, wote mnajua. Mimi mzee wangu pesa ipo.
Japo.
Basi mzee akasema basi next week Jibu atakuwa Tanzania. Nikamwambia okay fine, poa. Bro, Jibu akafika Tanzania, ikabidi nimfuate, nikampokea. Sikuweza kumpeleka nyumbani kwangu kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilikuwa naishi na mama mtoto wangu. Ya, sikuweza kumpeleka nyumbani, ikabidi nimpeleke studio.
Okay.
Alifikia studio.
Kwa Jibu alivyotoka nyumbani Baraka, alipofika Tanzania, nafasi ya kwanza alipofikia alifikia studio. Na studio alipiga wiki ngapi pale?
Studio alikaa kama baada studio alikaa kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili. Zile staili za kulala tu kwenye viti nini, mgongo unasumbua.
Ya, kwa sababu sio kwenye viti bro, mimi studio yangu ni kubwa bro. Studio yangu kuna vyumba, sio kama ni chumba tu, ni nyumba nzima.
Okay. Okay.
Kuna vyumba unaweza kulala mgeni, kuna vitanda mimi pia napumzikia mchana.
Aha. Okay.
Yeah, kwa hiyo alilala kama yupo nyumbani.
Okay.
Lakini hiyo haikuweza mimi kuridhika kwa sababu alipofika nyumbani kwangu, mimi kwangu pazuri bro. Na mtandaoni mimi napaposti mnapaona. Kwa hiyo nilipofika nyumbani kwangu nikajisikia kitu fulani, kwa nini mshikaji yeye analala studio afu mimi kwangu anapaona palivyo mazingira mazuri.
Ah. Akae studio.
Mimi nikampigia mzee, nikamwambia mzee, hebu tumpangie chumba huyu jamaa.
Okay.
Umeelewa?
Ah.
Mpangie chumba huyu jamaa awe na kwake pia. Hapo bro, hapo hajarekodi hata wimbo mmoja. Yaani ni wiki mbili lakini hajarekodi.
Aja.
Hapo nimeacha vitu vingi ambavyo sio, yaani ni vya muhimu lakini sio haja ya kuvieleza. Nilivyo ile unaona hii? Unaona hii? TMT tattoo hii hapa.
TMT.
Maana nikaichora tattoo sababu nina maana yangu kubwa kuichora.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu nimeitoa mbali ya.
Mpaka hapo. Mpaka hapo hivyo. Kuna pindi Jibu anatoka nyumbani anakuja Tanzania, alifikia kwenye mkono wako kwenye TMT. Alivyofika akawa kama vile base yake imeshuka hivi. Tukafikiri kwamba anavyoenda kule ndo anaenda kusambua, lakini ghafla akawa kama vile anaenda didimia. Sijui ni kitu gani ambacho kilichomfanya mpaka bro akadidimia mpaka akakosa mashabiki. Umeona kitu kama hicho?
Unajua bana brother, Jibu alikuwa na mkataba.
Aha.
Jibu alikuja kama msanii wa kwanza kwenye TMT. Mimi TMT sina mkataba bro. Mimi TMT pale ni CEO. Ndio maana ukiangalia hata kwenye mitandao yangu ya kijamii, hiyo haijawahi kubadilika hadi leo. Ukienda Instagram utakuta CEO of TMT Record. Ni kama brother Fizz Boy.
Ah.
Kama yeye ndio CEO wa fiziempire. Yaani yeye ndio mwanzilishi wa hicho kitu.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mkataba. Utaambia brother DMS tena awe na mkataba? Inawezekana? Yaani wewe kitu chako uwe na mkataba.
Hapana. Hamna.
Kitu ambacho hakiwezekani. Bro, angalia nikwambie kitu mfano Diamond. Wasafi TV sio kwake. Wasafi TV si ya kusaga.
Ah.
Lakini Diamond ndo CEO. Yaani ile jina linatoka kwake. Yeye ana bosi tu. Umeelewa? Ambaye mimi sikutoa hela mfukoni mwangu. Aliyetoa pesa ni mzee wangu. Si unajua? Lakini mzee akaniambia mdogo, ondoka, hebu chukua, fanya maisha yako. Mimi nitakusimamia tu ukifeli na kukupa pesa na vitu vingine.
Vipi mpaka sasa Mr. Jibu yuko kwenye TMT, aiza ameshaondolewa, aiza yupo anafanya maisha yake sasa hivi Tanzania?
Yupo TMT.
Yupo TMT.
Kuna mwisho.
Na vipi, mbona kazi zake hazipo kama kawaida? Amekaa kimya sana mwana, inakuwaje?
Mimi Jibu nilimwambia kitu kimoja, kwamba mimi mzee wangu hayupo sana interested na muziki. Yaani mzee wangu mimi muziki hauijali sana. Kama alifanya kitu ni kwa sababu yangu. Bro, I swear to God. Hata mkimtafuta mzee mfanyie interview atawaambia. Mimi mzee wangu kama kafungua hiyo studio kwa sababu ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile kuwaleta watu kwa sababu tusiweze kusaidiana. Umenielewa kama kitu?
Bro, unajua hapo kwa kama vile baba wa Mr. Jibu kipindi alipoingia Tanzania, si ndio? So tunataka kujua story fulani hivi ambazo zinampata mwana kule, umeona? Kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo havipo sawa na vimeingia kwenye masikio ya watu sio poa. Kuna baadhi ya watu ambao wameingia kule wakasema du, Jibu amepigwa sana huku, mpaka maeneo hata anapoishi hapendi watu wajue ambapo anapoishi. Vipi mtu ambaye kaitwa na lebo, ameitwa na bosi, vipi jamaa anapigwa na maisha mpaka sehemu ambapo anapoishi hataki wengine wapajue? Inakuwaje hili jambo bro?
Yeah, okay, sawa. Unajua Jibu yupo na mkataba. Bro, mimi TMT sina mkataba baba, naachaga mawe mawe. Ningetaka hata leo naachia nyimbo. Unielewa? Sasa Jibu yeye kwa sababu mzee wangu ndo aliniambia bana, hebu msainishe mkataba huyo mtu. Alafu mwambie kama mimi ndo bosi wake.
Aha.
Ila mwisho wa mwezi nitakuwa namlipa mimi hata mziki wake usipolipa.
Okay. Yep.
Jibu ana mshahara mzuri, anapokea hela ujue.
Kama kiasi ngapi hivi?
Kila mwisho wa mwezi anapokea, siwezi kuzungumzia hilo. Siri yake mwenyewe.
Ah. Haya.
Lakini anapokea pesa yule jamaa. Bro, kuwa na maisha mazuri ni wewe mwenyewe.
Okay.
Mshahara unapokea.
Ah.
Kuna muda ndio anachelewa kupata mshahara, lakini akichelewesha mwezi huu, mwezi unaokuja mbele atapigwa double.
Okay.
Mara mbili mshahara wake.
Yep. Ah.
Kwa hiyo bro, wewe kufanikiwa na akili zako mwenyewe. Wewe pesa unapewa. Kwa nini uishi pazuri?
Ah.
Kwa nini usipange sehemu nzuri na unapata pesa?
Okay. Kwa hiyo bila shaka unathibitisha kwamba anapoishi sio pazuri. Okay.
Sijasema hivyo, hapana. Sijasema kwamba anapoishi sio pazuri. Mimi nimekujibu wewe swali lako.
Okay.
Umesema mimi sijui mimi anakoishi mimi pia sipajui.
Ah, sasa kwa nini ushinde kujua mahali ambapo mwana anapoishi?
Brother, Jibu mimi ndugu yangu, nimempokea Tanzania lakini hajawahi kunifikisha nyumbani kwake.
Aha.
Mumtafute, mtampa interview bro, anasafiri sana, aende hadi Tanzania akamtafute.
Haya, poa, tuachane na ile jambo. Kuna mwingine dogo ambaye siku fulani hivi alikuwa amefutika nyumbani hivi akapotea kabisa dogo lake. Mara tukamsikia kazinduka Tanzania. Vipi? Hii issue uliipata?
Alikuja ofisini kwangu, alikuja TMT, kuja studio kwangu, kafanya nyimbo.
Aha.
By the way alilipa nyimbo moja, nikamwambia mdogo wangu wewe ni wa nyumbani utalipa moja alafu nyingine utafanya bure.
Okay.
Na akafanya nyimbo mbili, nikampa nyimbo moja na mwingine alilipia.
Ah.
Yeah, dogo, by the way dogo ana respect na heshima sana hapo, anajua mabrother waliomtangulia.
Okay.
Yeah, anafahamu sana hilo analifahamu.
Sasa hivi uko Goma, hatujui unakuja kufanya nini? Una malengo gani hapa?
Kuja kwenye show bro, show nimepita jana show yenyewe.
Okay. Kwa hiyo umeshamaliza show. Na una mpango wa kurudi Tanzania lini?
Sirudi, niko na baby hapa narudi.
Eh?
Shaniteka wewe, sirudi bwana.
Una uhakika?
Sirudi.
Vipi mama watoto akijua hizi taarifa kwamba kuna mtu ambaye amemteka?
Achana naye, kwani si kila mtu na maisha yake na yeye. Alafu mahusiano usizungumzie na yeye.
Haya, haya bro, hebu tuambie kwa sasa hivi una project gani ambayo unaandalia unawaandalia watu, kwa sababu kuna kitambo sana, muda mrefu sana hatukusikii, isitoshe nyumbani hawakupati sana. Vipi, kitu gani ambacho unachokiandaa?
Niko na show na Bra Music, ni msanii yupo ni msanii wa nyumbani lakini anaishi nani Sweden.
Ah. Aha.
Tuko na show katualika mimi na Mkombozi wa Burundi. Unajua Mkombozi?
Yapo.
Yeah, tuko na show kule, tunapiga Burundi, kutoka Burundi tunapiga nyumbani kote kule, misisi nini kote tunapiga.
Mnashuka sana.
Tunapiga Baraka nini kote.
Kuna moja kati ya festival ambayo imeandaliwa nyumbani inaitwa Ubembe Swahili. Vipi, tulitamani kukuona unazinduka kwenye ile festival, lakini mpaka sasa hatujapata kuona picha yako kwamba unafanya matangazo kuhusu festival ile.
Muziki ni biashara bro.
Okay.
Kama sijatafutwa mimi nitaenda nitajipeleka.
Hauna.
Siwezi kujipeleka.
Aha.
Tafutwa nipige mtonyo, nipige mpunga wangu mfukoni nafanya.
Okay. Poa poa ndugu yangu, lakini mashabiki wanatamani kukuona. Hivi una miaka mingapi, una siku ngapi, una miezi mingapi toka haupo nyumbani, hauonekani nyumbani Baraka?
Miaka kibao.
Kama?
Kibao. Miaka mingapi hivi angalia miaka kama 10 sio nafika, sio 10.
Aha. Kwa unafikiri ujio wako Baraka unaweza ukaleta challenge fulani hivi, unaweza ukafanya kitu fulani hivi?
Yeah, of course mimi kuna mashabiki bro nyumbani. Na unajua mtu anayekupenda Hawezi kutuacha kufuatilia kwa sababu hakuoni.
Okay.
Kama haupo basi atakutafuta. Mimi nipo mtandaoni, sipo nyumbani lakini nipo duniani.
Okay.
Akinitafuta ulimwenguni atanipata.
Nirudi kidogo kwanza nyuma. Ni kitu gani ambacho kilichokufanya wewe usisaini mkataba Wasafi? Kipaji walizarau au dakika imekuwaje kwaje mpaka CEO wa WCB Lion akashindwa kukusaini kama vile msanii?
Kipaji kipo baba, kipo sana. Kipo, lakini unajua labda niseme nyota.
Okay.
Koroga. Ningeroga ningeondoka.
Kwa una maisha kwamba wote wanaingia pale wanaroga.
Wanamroga hadi yani wasanii wote wa WCB wanamroga Diamond.
Hata wamemroga Diamond wapende. Haya, poa sana ndugu yangu. Sasa hivi naam, mpaka basi sina budi ya kuja kushusha nanga kwenye nafasi hii inaitwa Nitafute Tutafutane Mtaani. Tunawasaka mahali ambapo wanapojificha. Leo nimempata msanii ambaye muda mrefu sana alikuwa hayupo, lakini hivyo msaka kweli nimempata. Anaitwa Gold Dee. Nimempata, umesikia, tumechonga naye kizazi sana. Hii ni Fizi Empire TV, ni moja kati ya TV kwa ajili ya kusapoti vipaji vya wasanii. Vipaji, ukiwa na kipaji bwana, tunakusapoti mwanzo mwisho. Jina langu sasa mimi naitwa Ismail Benjamin Skiam. Bwana, kwenye kamera alikuwa Fizi Boy DMS.